Kwa hiyo unawagombeza wale, kwa nini mnavuta bangi?
Bangi, mnakula Ugoro.
Maanake wewe ni kiongozi. Na ugoro pia.
Walikuwa kuna mwingine alikuwa anavuta anakula ugoro. Na alikuwa jina yake alikuwa anaitwa Putin. Lakini yeye alikuwa anafoka, huyu anafoka. Korofi, unaona? Hapa akiniona mimi ananikumbuka.
Kwa nini walimuita
Yeye
Kwa nini walimuita Putin? Au ndio jina alikuja nalo hapo?
yeye ni kafupi kafupi kama Putin.
Kakorofi kakorofi.
Yeye ndio alikuwa anamuita Putin, Putin, Putin.
Putin.
Eh.
Ah, umenikumbusha ulivyoniambia Putin uko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna story moja ya mtu mmoja utakuwa unamfahamu, ni maarufu, anaitwa Dudubaya Konki Master. Sasa Konki Master siku hizi ana nani sana kwenye mitandao, anajirusha sana kwenye mitandao na huwa anaongea ongea sana, anaongea yani, anachambua chambua wasanii na mara nyingine anajirusha akiwa amepiga vitu, yani amekunywa konyagi zake, pombe zake hizo, sijui ni pombe gani anakunywa.
Anachambua wasanii wasanii.
Sasa siku hizi story iliyopo ni kwamba yeye na dada moja anaitwa Astara, msanii, ehe, Astara yule msanii wameingia katika kama wanataka kuingia kwenye mahusiano, sijui kuoana na nini na nini.
Star, ninazo namba zake.
Sasa clip ya juzi juzi hapa alikuwa anaongea na mponda sana mtoto wake anaitwa Wile. Mponda sana we Wile we, sijui mimi mamako sijui, akawa anaongea maneno magumu kidogo ambayo mimi kwa heshima yangu siwezi kuyatamka. Mimi ndio Putin, mimi ndio Putin.
Kajiita Putin.
Anajiita Putin. Sasa alivyotamka hiyo Putin ukanikumbusha huyo Konki Master Dudubaya na stori yake ya Wastara ambayo sasa hivi ako katika mahusiano ya hapa na pale ambayo haeleweki eleweki.
Ndio ukamkumbuka.
Wastara anasema anaweza akambadilisha akarudi katika utulivu wake, kwa sababu Dudu kidogo inaonekana kama vile sasa hivi hali yake amekuwa kama mkorofi mkorofi hivi. Ehe, tuendelee hapo sasa.
Wastara nazo namba zake, huwa tunawasiliana naye.
Mnawasiliana na Wastara.
Tunaongea naye.
Mm.
Naye anajua hali yangu.
Mm. Kumbe mnafahamiana.
Tunafahamiana Wastara.
Mm.
Tunafahamiana. Ukiacha Wastara, masupastar wengi tuna hata nani tunaelewana naye. Unaona?
Nani?
Bambo.
Ah, Bambo.
Uliona siku zile namba yake.
Mm.
Ndio tunaongeaga naye Bambo. Ndio Bambo aliniambia nikija kwenda tukule da basi atataka nifungue, atasema nitamshirikisha ili grupu langu takayefungua WhatsApp nani YouTube ili niingize nani kibao. Unaona?
Mm.
Nitakavyotoa vichekesho na atakuwepo. Hata nidai alisema hata 100 atachukua.
Mm.
Kaniambia tu anataka tu anipandishe mimi juu, nikasema sawa.
Sawa sawa, tuendelee pale kwenye huyo Putin mkorofi wa wengine unavuta sigara, unavuta kunywa pombe na nini, wewe ukawa unaongoza.
Kwa sasa pale
Kwanza wewe unywagi, umesema unywagi pombe.
Hivyo vitu vyote mimi situmii kweli, hata mimi kweli
Ulikuwa umetumia ukaacha au hujawahi kutumia kabisa?
mimi situmiagi. Unaona?
Mm.
Ni kipindi kati niko Dar, enzi hizo kabla sijaumwa, nilikuwaga ni ile siku ya sikukuu tunaenda tunakunywa tu bia moja mbili basi, naonja narudi, lakini kwa sio eti nakunywa mpaka nalewa wala. Unaona?
Mm.
Sasa nilivyokuwa huko naye kidogo yale mawazo nishaanza kujiingiza. Nikaambia chukua, nikachukua bia nikanywa siku ya kwanza, nikanywa mbili, kuna siku nyingine tena nikanywa moja, lakini nikasema huko nakoelekea huko nitaenda kunywa hadi haya mapombe ya mafungu.
Mm.
Nikakataa. Nikiambiwa naambia labda nichukue soda. Ah, sijui nini wewe chukua bia, naambia natumia dawa. Nina dozi hapa dawa siwezi kunani.
Mm.
Ni ya nini? Naambia sina malaria, nachukua tu labda soda nikasema. Nikasema ni hawa watu kunipa hela niende kula hawataki. Wanaambia chukua bia. Unaona, nikasema ndo nikajiacha miaka mingi.
Mm.
Sikutaka kabisa, nikasema sitaki kujiingiza huko. Unaona?
Mm. Kwanza nikupongeze kwa kutojiingiza kwenye masuala ya ulevi, masuala ya matumizi ya bangi na sigara, kwa sababu vyote hivyo vina madhara makubwa sana. Kwa mfano sigara ina, kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema kwamba ina mapafu.
Nani mapafu.
Ehe, mapafu ile inasababisha magonjwa, hata kensa. Lakini pia unywaji wa pombe na wenyewe, hasa kunywa pombe kupita kiasi, ina madhara makubwa sana. Vijana
Inaleta ini, inaunguza ini.
kabisa kabisa, na vijana wengi wamepotea kwa sababu ya unywaji wa pombe, na wengine wanakunywa pombe kali bila kula chakula. Mwisho wa siku wanapata madhara makubwa kwenye afya, na licha tu ya madhara ya afya, lakini pia hata uendeshaji wa maisha yao unakuwa mgumu.
Wanashindwa kuendesha maisha yao kwa sababu wanajua akipata tu 2,000, 3,000, 4,000, akili yake inaanza kwenda kwenye duka fulani, akakae pale apige vile vile vya kununua vile vidogo vidogo vile vya kwenye nani vile.
Anawazia huko. Apige ile keibati, sio keibati. Wanapima kwenye vikombe sio vinini vile.
Kwa hiyo unakuta akili yake yote imehamia huko, yaani akipata kahela kake tu anawaza kwenda kupiga hiyo vitu.
Kule.
Kwa hiyo unakuta vijana wanashindwa kuendelea katika masuala ya maisha kusema ukweli. Na licha hivyo tu, wengine sasa wamekuwa na uraibu, addiction wenyewe wanaita, ya unywaji wa pombe kiasi kwamba wamepata madhara hata kushindwa kumudu maisha yao ya ndoa. Mwingine ameoa lakini hata kumudu tendo la ndoa hawezi tena kwa sababu pombe imeshamwathiri. Kwa hiyo kwa kweli mimi nikupongeze kama wewe sio mtumiaji wa hivyo vitu, nakupongeza sana.
Amina. Amina.
Hongera sana. Na ikaje sasa ukatokaje pale Mloganzila pale kwenye hiyo nani?
Alafu kwanza ukiacha licha hivyo, pale pale kulikuwa kuna baadhi wananipenda, unaona? Kulikuwa kuna nesi Rusi, na ukija hata wale wagonjwa wale ambao sasa sanani zao zimesharudi wako vizuri, na walikuwa wananipenda. Nilipata mule mule wa chumba.
Kule kule kwenye nani pale?
Kule Mloganzila niliwapata wa chumba.
Wodi.
Unaona ndugu?
Nesi na wagonjwa wenzako pia wengine.
Nesi na wagonjwa, unaona? Niliwapata ndio hivyo, na wale ambao walikuwa wanakuja kuwaletea ndugu zangu chakula ndio walikuwa wananipenda, wananiambia nani Ado, ukitoka nataka tuje tukakae wote, naambia sawa. Mwingine anakaa Kibaha,
Yaani wale wanaoleta chakula kwa wagonjwa.
tunakula tunapiga story, kwa anasema tukupenda ucheshi wako ni tunapiga story ucheshi. Wengine hapo eti wengine kwa nawatabiria, hebu nitabirie, namtabiria we moja mbili, kweli we kuna mahusiano yako moja mbili tatu, kweli wanashangaa. Nikajikuta napendwa, wakitoka huko wakija, mwingine alikuwa anatoka Moshi, unaona, wanakuja wananiletea labda karanga, wananiletea matunda, napewa, unaona. Na kweli ilikuwa na faida na kula kuna, unaona. Kuna mama mmoja hivi, sitaki kumtaja jina huyo mama, kama ananiona, mwanae alikuwa ananipenda, ananipenda kweli, unaona.
Usimtaje.
Na binti yake waliokuja naye ananipenda, unaona. Huyo mwanae ndio tulikuwa hapo, ndo anayeugulia hapo, unaona. Sasa mama nilikuwa nimemtabiria mambo fulani fulani, lakini huyu mama alikuwa sio mtu mzuri. Alikuwa akileta hata machungwa anakata kabisa huko, anambia wewe akako hapa wewe nye nye, anapa wengine waliomsimamia, chukua hii, chukua hii, wewe chukua hii. Mimi nikiangalia naona roho yangu na nani, naambia na wewe chukua hii hapa. Au simpe wewe chukua, naambia ah, wewe si imeshakatwa, ni kichungwa imeshakatwa, eti mimi ndo nipe nianze kula.
Ameshakata kabisa.
Nikajua huyu kaishaweka parama, nikajua huyu kuna mambo anayefanya sio. Kweli ilikuwa sina hata vitu vyake, lakini akija tu Ado Ado, unaona ile chungwa mimi nagawa kwa wengine tu, chukua. Naambia mimi sijisikii. Unaona, kumbe hapo namu na chungwa wala, unaona.
Ukawa unahisi kwamba.